Bana, karibu sana Local Content. Manchester United imewaondosha wachezaji 11 katika dirisha dogo la usajili ambalo lilifungwa tarehe mosi ya mwezi huu wa pili. Wachezaji hawa 11 wameondoshwa, 10 kati yao ni kwa mkopo na mmoja peke yake akiuzwa. Sasa hivi ni vipengele vya mikataba ambavyo vimewekwa na Manchester kwa wachezaji hawa ambao wameondoka. Mchezaji namba 1 ni Don van de Beek ambaye amekwenda Frankfurt kwa mkopo mpaka mwishoni mwa msimu, na ikiwa Frankfurt watataka kumnunua Don van de Beek watalazimika kulipa kiasi cha pauni milioni 15, lakini si lazima kumnunua. Kwa hiyo iwapo itashindikana kumnunua ama hawatohitaji kumnunua, atalazimika kurejea United mwishoni mwa msimu. Nyota namba 2 ni Jadon Maliki Sancho, yuko Borussia Dortmund kwa mkopo mpaka mwishoni mwa msimu, na hiyo hana kipengele cha kumnunua, lakini atarejea mwishoni mwa msimu mkopo wake utapomalizika, na klabu itafanya assessment kuamua kama inambakisha au inatafuta namna ya kumuuza. Lakini taarifa na tetesi zilizopo kwa sasa ni kwamba Manchester itakuwa tayari kumuuza Jadon kwa pauni milioni 50. Hili ni jambo la kusubiri. Joe Harling amepelekwa Burton Albion kwa mkopo. Huu ni mkopo wa kawaida. Joe amepelekwa kwa ajili ya kwenda kukua zaidi na kupata game time ili kuja kupata nafasi ikiwezekana kwenye kikosi cha kwanza cha Manchester United. Nyota namba 4 ni Alvarofernandez ambaye alikuwa kwa mkopo Granada akarejeshwa United, amepelekwa kwa mkopo kwenye klabu ya Benfica nchini Ureno. Benfica wamepewa nafasi ya kumnunua Alvaro kama watataka kumnunua mwishoni mwa msimu, lakini itaangaliwa kama ameweza kupata nafasi angalau 50% kwenye sehemu ya msimu ambayo imebaki, na ikiwa watataka kumnunua basi atamnunua, lakini kama hawatataka kumnunua atarejea United mwishoni mwa msimu. Lakini ikiwa Benfica watamsajili mchezaji huyu na wakaja kumuuza wakati mwingine, Manchester United itapata percentage kutokana na kile ambacho kitakuwa kimetokea kwenye mauzo yake. Hii ni deal ambayo Manchester wameiseti kwa Alvarofernandez. Hannibal Mejbri, Manchester pia wameseti dili zuri sana kwa mchezaji huyu, wakiweka kwamba iwapo Sevilla wanataka kumnunua Hannibal watalazimika kulipa kiasi cha pauni milioni 20, lakini buyback clause yake ni pauni milioni 35, kwa maana ya kwamba kuanzia msimu huu unaokuja mpaka 2026 iwapo Hannibal atafanya vizuri na Manchester itamtaka tena mchezaji huyu italipa pauni milioni 35, lakini kama tu Sevilla watataka kumnunua watalipa milioni 20 peke yake, lakini Manchester wakimtaka tena baadaye itakuwa 35 ambayo itaenda kwa miaka mitatu, maana yake mpaka 2026. Na kama hawatataka Sevilla kumnunua ni ruksa. Kwa hiyo Hannibal atakuwa anarejea United mwishoni mwa msimu, mkopo wake utakuwa unamalizika. Lakini Maxi Oyedele amepelekwa Forest Green Rovers kwa mkopo wa kawaida kupata game time. Bwana mdogo Rhys Bennett pia amepelekwa Stockport kwa ajili ya kupata game time, mkopo wa kawaida. Dan Gore pia amepelekwa Port Vale kwa ajili pia ya kuweza kupata game time, ni mkopo wa kawaida na kufanya makinda hawa sasa kuweza kupata muda wa kucheza. Maxi, Rhys, Dan Gore na Bwana Joe wote wamepelekwa kwenye hizi timu kuweza kupata muda wa kucheza. Halikadhalika goalkeeper Radek Vitek pia yeye amepelekwa Accrington kwa ajili ya kupata game time, kucheza zaidi, kupata uzoefu, halafu baadaye atakuwa anarejeshwa kwenye klabu na ni mkopo wake utakuwa unamalizika mwishoni mwa msimu. Nyota mwingine ambaye ametolewa ni Bwana Facundo, ni nyota namba 10 ambaye ametolewa Manchester kwenda kwenye klabu ya Granada ya nchini Hispania na mkopo wake utamalizika mwishoni mwa msimu, lakini atatakiwa kurejea sasa. Na huyu hakuna buyback clause, huu ni mkopo ambao umewekwa, hakuna ulazima wa kumnunua pia, hakuna buyback clause, hakuna mandatory ya kumnunua. Kwa hiyo mkopo wake atarejea Manchester utapokuwa umemalizika. Lakini kwa namna ambavyo wakala wa Facundo ameweza kumshutumu Erik ten Hag, inaonekana Facundo anaweza kawa hana tena maisha mazuri au marefu ndani ya United, kwa sababu kama Hag atasalia na wakala hakubaliani na kile ambacho Facundo amefanyiwa, na inawezekana Facundo mwenyewe amemwambia wakala. Kwa nafikiri maisha ya Facundo hayatakuwa rahisi tena ndani ya United. Licha ya hivyo, atatakiwa kurejea United mkopo wake na Granada utapokuwa umemalizika mwishoni mwa msimu. Nyota pekee ambaye ameuzwa katika dirisha hili la Januari ni bwana mdogo Hansen Aaron ambaye alikuwa anacheza academy, ana miaka 19, alisajiliwa na Manchester mwaka 2020. Wanataja ni kijana mwenye talent kubwa, lakini wameshindwa kufikia mwafaka wakati ya sehemu ya Hansen na United. Pesa ambayo walikuwa wanataka ili kumwongezea mkataba inaonekana ni kubwa, na Manchester hawakutaka kuweka pesa hiyo kwa kijana huyu, kwa hiyo wamemuuza moja kwa moja kwenda Werder Bremen ya nchini Ujerumani. Lakini Manchester imeseti tag nyingine hapa kwenye mauzo ya huyu bwana mdogo. Iwapo atafanya vizuri Werder Bremen, kuna pasenti itaongezeka, na ikiwa atauzwa na Werder Bremen, Manchester kuna pasenti pia watakuwa wanapata kutokana na mauzo ya mchezaji huyu Hansen ambaye wakala wake na kambi yake ilishindwa kukubaliana na Manchester swala zima la mishahara pamoja na maslahi binafsi mchezaji huyu. Kwa hao ni nyota 11 ambao wameondoka ndani ya Manchester katika dirisha la Januari, 10 kwa mkopo, mmoja akiuzwa. Subscribe, like, share na kukomenti kukuza jamii kubwa ya local content.